Mavoko tunamalizia Matungulu ambapo mbunge wa eneo hilo Stephen Mule ametoa wito kwa Rais William Ruto na Wizara ya Elimu kuwajibika katika utoaji wa elimu nchini ili kuhakikisha wanafunzi hawaathiriki pakubwa. Mbunge huyo amesema kuwa mfumo huo mpya wa elimu ya CBE unatakiwa kutekelezwa ili kuhakikisha vizazi vijavyo havitahangaika kupata elimu. Aidha, ameonyesha kutoridhishwa na matokeo ya KCSE mwaka huu ama mwaka wa 2025, akisema hii inaashiria elimu inayoenda chini.
Mr. President and the Minister for Education, Kenyans are suffering. You must sort out the confusion in the election, in the education system in this country. Mtoto anatoka Matungulu, anaenda grade 10, anaitwa kutoka hapa Matungulu, akasomee Bomet. Yet we have enough schools in Matungulu. We need to be realistic as a country. So, Mr. President and CS Migos, you must give very clear direction on grade 10. Stop the confusion in this country because you are confusing the next generation, you are confusing the future of this nation, and you are telling us you are taking us to Singapore. We don't want to go to Singapore. We want the generation in current generation to be real, be taken care of in school, to make Kenya Singapore, but not going to Singapore. Out of the 999,000 students, only 270,000 students qualified to go to university. Is this not a failed education system? It is. So, we want to ask Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, Riggy G, Eugene Wamalwa, because God is on your favor to take the reins of this country next year, the first agenda in this country to fix is not going to Singapore, is to fix education in this country so that those kids can make a better Singapore here in Kenya.